Huyu ni mwana wa Salum aliyesafirishwa kwa boti kutoka Zanzibar hadi Tanzania bara na kutua kwenye viunga vya Jangwani na Kariakoo, aliyeletwa kwa ukoo wa wananchi. Hakukosea kumuita Zanzibar Finest. Yes, huyu ndo Feisal Salum Fei Toto. Miguu yake ni mikali mno, ana miguu ya dhahabu. Huyu amejaliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Alikuwa anapiga mashuti na kupiga pasi kabla hata hajazaliwa. Ni Feisal Salum Abdallah. Mama yake hakujua kama ile siku ya tarehe 11 Januari ambayo ilikuwa ni mwaka 1998 atazaliwa kiumbe atakayekuja kuwa tishio na mwenye miguu ya kikatili kwa wapinzani wa wapo dimbani. Wala hata wazazi wake hawakuwahi kuwaza kama atakuja kuwa huko. Yawezekana waliwaza kuwa atakuja kuwa daktari au rubani, lakini Mungu ni fundi mno. Alipanga kumuumba bwana mdogo huyu. Huyu ni mtesi bwana. Utamu wake wa kwenye soka ni mithili ya sukari iliyochanganywa na asali, kisha wakawapa wananchi kuilamba. Fei Toto. Walahi utajaniua kwa hizi raha zako unazonipa uwapo katikati ya dimba. Wewe ni mwamba mno. Umegeuka kuwa kivutio cha wengi. Wengi hupenda kukuita mzee wa beauty beauty. Imebaki kwenda Ulaya sasa. Tanzania tumeshaona makali yako mkali wangu. Mengi umeshatuonyesha na umekaribia wakati wa wananchi kukupeleka huko ulimwenguni, uende ukaonyeshe ulichonacho nao wakushangae. Wakamwone Mwafrika wa Kizanzibari akisakata kabumbu mbele ya wazungu. Nitashangaa kumuona yeyote atakayepinga au kubeza uwezo wako. Acha taifa lijivunie kwa mema unayoyatenda dimbani. Watendee mema wananchi, nao ipo siku watakukumbuka kijana. Sio dhambi kukulinganisha na yeyote, lakini unacho cha pekee ulichonacho cha kwako peke yako mwanangu. Acha nikwambie Swaiba, wala usitishike kwa kelele zao wanazozipiga kila kukicha. Midomoni wanakusema ila moyoni wanakusifu. Amini nasema haya kutoka ndani ya moyo wangu. Hongera sana Mama Fei kwa kumleta kiumbe huyu duniani, kwani anatufanya tufurahi pale tutazamapo soka. Nakumbuka wakati ule umekuja, Mwalimu Zahera alikupenda sana na kukufanya ung'are licha ya zile nyakati ngumu mlizopitia kikosini. Huenda uliwaza mengi, lakini ulijipa moyo na kuamini ipo siku nje itanyoka. Acha GSM aendelee kumwaga mpunga, maana miguu yako inampa tabasamu pana akuonapo. Chapa kazi mwanangu, hakika wewe ni dhahabu.